Lamine Moro, moja kati ya mabeki wazuri sana ndani ya klabu ya Yanga, ameweza kufanya mahojiano na moja ya media hapa Tanzania inayozungumzia Global Publisher na kuweza kufunguka mambo kadha wa kadha ikiwemo mechi dhidi ya Yanga pamoja na Simba, lakini pia anakerwa na uongo ambao viongozi wa Yanga wanaendelea kutoa kuhusiana na mkataba wake kwamba ameongeza mkataba, kitu ambacho ameweza kukikana. Lakini pia Lamine Moro ameulizwa kuhusiana na mabeki wakali katika VPL, amefunguka kusema hakuna mabeki wakali kama mabeki wa Simba Sport Club, na hiyo basi kuna kitu kinaashiriwa hapo, kama ambavyo tunajua katika soka kuna piga ni kupige. Nisikuchoshe sana, nikupeleke kwenye habari kamili. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Rehema Hamisi. Habari kamili ni kwamba Lamine Moro ni moja kati ya mabeki wa kati wenye uwezo mzuri kwenye ligi kuu bara na yeye anakipiga kwenye kikosi cha Yanga. Mei mwaka huu Yanga ilitangaza kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja beki huyo ambao utaisha 2023. Moro ambaye mara nyingi hapendi kuzungumzia sana ni mzaliwa wa Ghana aliyejiunga na Yanga msimu uliopita akitokea Boyle Colony FC kutokea kule nchini Zambia. Lakini kumbuka pia nikukumbushe tu aliwahi kupitia pia katika klabu ya Simba kwa kufanya majaribio. Msimu huu Yanga ina mabeki wakati wazuri ambao wanaweza kuleta ushindani mkubwa kwenye kusaka kikosi cha kwanza ambao ni Bakari Mwamnyeto, Abdalla Shaibu, Saidi Jumaa Makapu na Lamine mwenyewe. Sasa Champion Jumamosi iliweza kufanya mahojiano na mlinzi huyo mwenye umbo kubwa na mrefu kuhusiana na ishu mbalimbali ikiwemo maisha yake ndani ya Yanga. Moro amefunguka vitu vingi ikiwemo ishu ya kukana kusaini mkataba ambao Yanga walitangaza kuwa wamemwongezea, jambo ambalo limemkera. Kumbuka mlinzi huyo ana bao moja alilolifunga dhidi ya Mbeya City ambapo Yanga walishinda bao 1-0. Basi aliulizwa kwamba ulijisikiaje ulipotua Yanga na majibu ni kama ifuatavyo: Nilifurahi, napenda kushukuru uongozi wangu kwa kuweza kunisajili ili niweze kuitumikia Yanga. Msimu huu Yanga ina mabeki wakali wakati, umejipangaje? Kila mmoja ana uwezo wake na hata wao walipokuwa wanasajiliwa waliangalia upungufu uliokuwepo na mpaka kusajili mabeki wengine. Kila mtu ana nafasi yake na uwezo wake, na kukiwa na ushindani wa namba utafanya hata mimi kuzidisha bidii ili kupata nafasi ya kuingia kikosi cha kwanza. Ungependa kucheza na nani beki ya kati? Kiukweli siwezi kusema nani nafurahia kucheza naye, kwani sisi wote ni wachezaji na nina imani mpaka mchezaji awe ndani ya Yanga basi ana vigezo vyote na ubora. Mimi nafurahia kucheza na mchezaji yote yule ndani ya Yanga. Umefunga bao moja, vipi mashabiki wategemee zaidi? Kiukweli nimejipanga vizuri sana msimu huu. Namuomba sana Mungu niwe na afya njema na mtayaona zaidi ya haya. Sikuwahi kuwa mfungaji katika maisha yangu ya soka, ila nimejiona nina uwezo wa kufunga na nitajitahidi kutupia mabao mengi msimu kadri itakavyokuwa napata nafasi. Unadhani Yanga inaweza kubeba ubingwa? Ubingwa ni malengo ya kila timu, hivyo hata sisi tunatamani sana kuwa mabingwa pia. Ukiangalia timu yetu kwa sasa ina wachezaji wazuri, tutapambana kupata kile tulichokipanga. Umejipangaje kuwa kuikabili Simba Oktoba 18? Kiukweli siwezi kusema kama nitacheza au la, ila huo ni uamuzi wa kocha, nani aanze na nani aingie kipindi cha pili, kwani mabeki wote ni wazuri. Unadhani Yanga itaifunga Simba? Kiukweli hakuna anayependa kushindwa, hivyo hata na sisi tuna imani tutaibuka washindi dhidi ya watani wetu wa jadi. Cha zaidi ni kuombeana heri kila kitu na kitaonekana siku hiyo. Beki gani mkali kwa sasa Bongo? Mimi sipendi uongo, mabeki wote wa timu ya Simba wako vizuri, hata kama sio timu yangu, ila nasema ukweli kuwa Simba wana mabeki wazuri na wenye viwango vya juu. Upo tayari kubadilisha uraia wako ili uichezee Taifa Stars?
Ndiyo, nipo tayari. Nikipata nafasi ya kuchaguliwa basi nitabadilisha, na nina hamu sana ya kucheza Taifa Stars kwa kuwa sijawahi kuitwa kwenye timu yangu ya taifa ya Ghana ya wakubwa. Kitu gani unakichukia sana Yanga? Nachukia sana uongo unaoongelewa hasa kwa upande wa uongozi. Walikudanganya nini kwani? Wamenidanganya kuwa wadhamini kuwa eti nimesaini mkataba mpya wakati ni uongo. Mimi sijaingia mkataba mpya na Yanga, na wasiponipa ninachostahili kwa ukweli nitaondoka. Juzi kocha aliniita na kuniambia ananihitaji sana, ila mimi nataka kuondoka maana timu nyingi zinanihitaji. Wakikupa nini utabaki? Kusema kipi nataka ni siri yangu na uongozi, ila wasipokitimiza nitaondoka. Siwezi kutaja timu ninayotaka kwenda, ila nina timu nyingi zinanihitaji, ila mimi naona upande wa viongozi. Walikudanganya, wamedanganya kwa wadhamini kuwa eti nimesaini mkataba mpya na Yanga ninachostahili kwa kweli. Juzi kocha aliniita mkataba wenye manufaa kwangu ni timu kutoka Afrika Kusini na wa Misri, hivyo nitachagua wapi, ila asilimia za mimi kubaki Yanga ni ndogo sana. Ikitokea Simba wakikutaka upo tayari kwenda? Walikuwa wananitaka kwenye usajili wa dirisha kubwa mwaka huu, ila wakinitaka sasa nipo tayari kwenda kuitumikia timu hiyo. Mimi ni mchezaji na sio shabiki, hivyo naenda sehemu yenye manufaa na maisha yangu. Unaonaje safu ya ushambuliaji ya Simba? Wako vizuri, ila hata kwa Yanga wako vizuri. Ni swala la muda tu, kwa kuwa kwetu wachezaji hawajakaa pamoja muda mrefu ukilinganisha na wale wa Simba. Je, unaogopa? Hapana, siogopi. Nipangie kikosi chako cha kwanza cha Yanga. Kiukweli siwezi kupanga, maana kila mtu yupo kwa ajili ya kucheza. Basi hayo yalikuwa ni mahojiano kati ya mchezaji Lamine Moro, beki wakati wa klabu ya Yanga, pamoja na gazeti la Championi. Hayo yalikuwa ni maswali na majibu kutoka kwa mchezaji pamoja na waandishi wa gazeti hilo. Kwa hivyo amefunguka mengi kwamba ana nafasi ndogo sana ya kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Nafasi ni ndogo kweli kweli, na kwa sasa hivi mtazamo wake ni kunako ligi ya Misri, lakini pia kule nchini Zambia. Na ameulizwa kuhusiana endapo Simba wanamhitaji, na amefunguka kusema kwamba Simba walimhitaji pia katika kipindi cha usajili wa dirisha kubwa, lakini alibaki Yanga, na kwa sasa hivi basi wakimhitaji tena yupo tayari. Lakini pia ameweza kuisifia beki ya Simba, alikadhalika washambuliaji kwa klabu zote mbili, na amefungukia kuhusiana na mchezo wao dhidi ya watani wao jadi Simba Sport Club, na ameshindwa kutabiri na kusema kila mmoja anahitaji ushindi. Hiyo nimeona nikusogezee wewe mdau ambaye unanisikiliza kutokea Dream Online TV. Nimekusogezea kwa faida yako, lakini endelea kuifuatilia Dream Online TV, tunaendelea kukupa update za kimichezo hususani za hapa nyumbani kwetu Bongo.